Mpendwa, hujambo? Ya, siku ya leo tutaenda kujifunza Excel functions nested ifs pamoja na nested if pamoja na ifs na namna gani ambavyo unaweza ukazitumia. Moja kwa moja nitaenda kushare Excel workbook yangu, alafu basi nitapitisha kwenye hizo functions mbili. Ukiangalia hapa nina matokeo ya wanafunzi masomo kadhaa nimetoa tu kama mfano. Kwa hiyo tunatakiwa tutafute grades pamoja na vitu vingine. Sasa ukiangalia hapa tuna hesabu maths, tuna Kiswahili, tuna English, tuna biology, alafu pia tunatakiwa tutafute grade kwa kila somo. Sasa ukiangalia tayari tuna criteria. Kwa mfano hapa A ni kuanzia 90 na kuendelea, kwa hiyo B ni kuanzia 85 na kuendelea, C inaanzia 65 na kuendelea, D 40 na kuendelea, na 39 au kushuka chini inakuwa ni F. Kwa hiyo tunafanyaje? Labda tuanze na kutumia nested if. Kwa hiyo if tuna nested if, tukitumia nested if manake tunatumia combination ya if function kadhaa, manake tuna nest hizo if. Kwa hiyo nested if ni function ambayo imekuwepo muda mrefu sana, na baadaye ilikuja ifs ili kuweza kupunguza kazi ambayo ilikuwa mtu anatumia kuweza kuandika hiyo function ya nested if. Kwa hiyo tuanze na nested if. Tuna click hapa kama ilivyo kawaida, una click kwenye cell moja na ukishamaliza then una drag ili iweze kuapply kwenye cells nyingine. Kwa hiyo tunaanza na Jackson kwenye somo la maths. Kwa hiyo nitatumia nested if kwa maths, alafu then kwenye upande wa Kiswahili nitatumia ifs tuweze kuona tofauti yake. Naanza na is equal to if, alafu then nafungua mabano, na test C2 kwa sababu C2 ndio marks za Jackson kwenye somo la hesabu. Kwa hiyo na test C2. Kwa hiyo C2, if C2 is greater or equal to 90. Sasa badala ya kuandika 90, namna nzuri ya kutumia hizo reference tunaandika cell name. So instead of writing 90, I write S2. Kwa hiyo if C2 is greater or equal to S2, unaona tayari imeselect S2 ambayo ndio 90, kwa sababu wakati mwingine naweza nikabadilisha hizo pointi zangu limits. Kwa hiyo ukibadilisha, kama ukiandika namba itakubidi uje kwenye hiyo function uanze kubadilisha humu ndani, kitu ambacho inakuwa ni usumbufu mkubwa. Lakini nikitumia hizo cell reference, kwa hiyo na inakuwa ni rahisi, kwa hiyo nabadilisha tu hapa alafu automatically inabadilika. Kwa hiyo if C2 is greater or equal to 90 or if C2 is greater or equal to S2 ambayo ndio 90 yenyewe, then in hiyo itakuwa ni A, kwa sababu tumeambiwa kwamba A ni greater or equal to 90 ambayo 90 ipo kwenye cell S2, na tunafungia hizo fungua usemi na funga usemi kwa sababu ni text, ingekuwa ni namba tusingefunga. Kwa hiyo natumia if nyingine kwa sababu inaweza ikawa sio A, hiyo C2 ambayo naitest inaweza ikawa sio A. Kwa hiyo lazima ni test hizi values zote. Kwa hiyo naandika tena Kwa hiyo na separate kwa commas. If nafungua mabano C2 is greater or equal to 85, ambayo 85 ni S3. S3 hiyo itakuwa ni B. Naendelea ku nest if kwa sababu bado sijamaliza criteria zangu. Kwa nakuja tena if C2 is greater or equal to 65, ambayo 65 ni S4, is greater or equal to S4, hiyo itakuwa ni C. Bado sijamaliza. If C2 is greater or equal to 40, ambayo 40 ni S5, is greater or equal to S5, then hiyo itakuwa ni D. Sasa nikiwa na multiple criteria, ninapotumia if function, ile criteria ya mwisho sina haja kuandika. Tunaitest C2 ambaye ni marks za hesabu za Jackson. Kwa hiyo kama sio A, kama sio B, kama sio C, kama sio D, basi itakuwa ni F. Kwa sababu if function inakuwa na part tatu, inakuwa na condition, alafu pia inakuwa na criteria. Inakuwa na sehemu ambayo unataka kuitest, then inakuwa na hizo multiple criteria, inakuwa na true part pamoja na false part. Kwa hiyo kunakuwa na sehemu ambayo unaitest condition, then inakuwa na true part, alafu inakuwa na false part. Ikiwa C2 ni A au ni B au ni C au ni D, tunaassume kwamba hizo ni true part. Kwa hiyo the false part itakuwa ni F. Kwa hiyo sina haja ya kutumia if tena. Naweza nikatumia na bado ikakubali, lakini badala ya kutumia if nyingine, kwa hiyo kama haita meet hizo criteria ambazo ziko ngapi? 1, 2, 3, 4, A, B, C, D, maana yake hiyo itakuwa ni F. Kwa hiyo tunaandika hivi. Then naanza kufunga mabano. Unaona rangi ya kijani. Kwa hiyo nafunga hadi itokee rangi nyeusi. Kwa hiyo ndo nakuwa nimemaliza. Sasa hapa rangi nyeusi siwezi kuona vizuri, au namna nyingine unaangalia umetumia if statements ngapi. Kuna if 1, 2, 3, 4. Kwa hiyo napofunga na funga mabano manne, ambayo mabano ya 4 inakuwa ni rangi nyeusi. Kwa hapa nimeshamaliza. Kwa hiyo na press enter, inaniambia kwamba hiyo ni A, na ni kweli kwa sababu ni 90 lazima iwe A, kwa sababu tulisema kwamba A inaanzia 90 na kuendelea. Kwa hiyo sasa nikishafanya moja ili kuapply sehemu nyingine kwenye cell nyingine, na double click inashuka tu hapo chini. Kwa hiyo nakuja naangalia hapa, naangalia je, ni kweli? Ukiangalia hapa 56 na yenyewe ni A. Je, ni kweli? Hapana, sio kweli, kwa sababu 56 ilitakiwa iwe kwenye D, kwa sababu greater or equal to 40 hiyo inakuwa ni D, lakini yenyewe imeandika A. Hapo tatizo liko wapi? Tatizo liko wapi? Nianze na Jackson. Nikiklik hapa Jackson, hebu ngoja niangalie kwenye hii function yangu hiyo nested if na C2. Kwa hiyo na test C2. Lakini na test C2 nikiangalia criteria zangu kwenye column S, naangalia S, S2, S3, S4, S5 hadi S6. Kwa hiyo sasa ninapokuwa nafanya hiyo testing kuweza kuona marks za kila mwanafunzi kwenye somo la hesabu kama ni either A au B au C au D au F, Lazima nitumie criteria ambazo zinafanana, siwezi nikapima kwa kutumia criteria tofauti. Kwa hiyo sasa nikikliki kwenye A naangalia hapa na test C2 against S2, S3, S4, S5 na S5. Nikija hapa kwa Jacqueline, somo la hesabu, na test C3, sawa, C3 ndo marks za hesabu za Jacqueline, lakini na test against S3. S3 ni sawa, lakini itakiwa nianze na S2 kwa sababu na test zote, ambaye lazima ni test kama ni A, ambaye testing kama ni A ipo kwenye S2, lakini ukiangalia hapa imeanza na S3. Kwa hiyo ilitakiwa ni fix hiyo S2, S3, S4 pamoja na S5 zisiwe zinabadilika. Cell ambayo inatakiwa ibadilike inatakiwa ni cells za column C. Nikiwa kwa Jacqueline manake ionyeshe C3 kama ambavyo inaonekana, kwa sababu na test maths ya Jacqueline ambayo ni C3. Nikiwa kwa Jonathan inatakiwa ionekane C4, lakini hizo criteria zinatakiwa zibaki hivyo hivyo zisibadilike. Sasa namna ya kufix nafanyaje? Namna ya kufix natumia dollar sign. Kwa hiyo itakiwa hapa nikiwa kwa Jackson hapa, kabla ya S2 lazima niweke dollar sign. Namna gani naweka dollar sign? Na press F4. Sasa unaweza ukapress F4 au ukapress FN pamoja na S4, inategemea kwenye keyboard yako. Au alternatively unaweza nika click dollar sign, kama dollar sign yenyewe nisitumie S4, naweza nika click kabla ya S na kabla ya 2. Ila nikiclick F4 manake na click kabla ya S2 moja kwa moja. Kwa hiyo nikija hapa nabonyeza kwenye keyboard yangu, lazima nibonyeze FN kwanza alafu nabonyeza F4. Kwa hiyo inategemea na keyboard yako. Kwa hiyo hizi ambazo nawekea dollar sign manake zinatakiwa zisibadilike. Hizi criteria zinatakiwa ziwe hizo hizo. Kwa hiyo ili kuweka kuwa fixed lazima nitumie dollar sign, kwa sababu natumia hii tunaita absolute reference na situmii relative reference. Kwa hiyo hapa nabonyeza F4 na kuja na hapa F4. Kwa hiyo hazitabadilika. Nikipress enter, then nikija hapa niki double click au nikidrag, njia rahisi ni ku double click. Kwa hiyo utaona kwamba itafix hilo tatizo. Haya, nikija kwa Jacqueline amepata hesabu 68. Na angalia 68, Excel inatuambia ni C. Je, ni C? Nikija nikiangalia hapa, okay. Greater or equal to 65, lakini haizidi 85, yani kuanzia 65 hadi 84, hiyo inakuwa ni C. Na ukiangalia hapa 68 ipo between 65 to 84, kwa hiyo inakuwa ni C. Nikija kwa upande wa Jonathan hii ni A kwa sababu ni greater than 90. Nikija hapa tena ni C. Nikija hapa 89 ni B. Ni kweli, ni kweli. 89 inakuwa ni B kwa sababu A inaanzia 90. Kwa hiyo ukiangalia tayari nimefix tatizo, na nikikliki hapa kwa upande wa Jackson na nikija kwa upande wa Jacqueline utagundua kwamba zinazobadilika ni cell ambazo zinahusu marks za hawa wanafunzi ambazo zipo kwenye column C, marks za hesabu, lakini hiyo reference yangu ambayo ni criteria haitabadilika, itabaki vile vile. Unaona C9, C10. Kwa hiyo nitakuwa nina test grades za somo la hesabu kwa kila mwanafunzi kwa kutumia reference ambayo inafanana. Hiyo inaitwa absolute reference. Kwa kitu ambacho ninachokifanya, okay. Sasa tuje kwenye, kabla sijaenda nilipokuwa nataka kwenda, tuje sasa kwa upande wa somo la Kiswahili. Tutumie ifs badala ya nested if, tuone tofauti yake. Na click hapa, naandika is equal to, kama ambavyo ilivyo kawaida unapotumia formula au functions lazima uanze na equality sign. Kwa hiyo nakuja na equals to, then naandika ifs. Na ukiandika tu ifs hapo Excel inakwambia kwanza itakuonyesha ni fx kwamba hiyo ni function, alafu itaandika hapo maelezo kwamba checks whether one or more conditions are met and returns a value corresponding to the first true condition. Kwa hiyo naandika is equal to ifs, then na open parenthesis, alafu naandika sasa na test nini? Na test Kiswahili ambaye ni upande wa Jackson, marks za Kiswahili kwa Jackson ambaye ni E2, sorry, E2. Naweza nikaja kwenye formula bar nika click ifs is equal to ifs E2 ikiwa greater or equal to 90. Sorry, sitakiwi kuandika 90, greater or equal to S2 kama ambavyo nilisema. Na unaona imeselect greater or equal to S2. Hiyo itakuwa ni A. Alafu naandika tena E2 is greater or equal to 85 ambayo 85 ni S3. Hiyo itakuwa ni B. Ni muhimu sana kuangalia namna ya kuandika syntax kwa ufasaha. Ukikosea tu haitakubali. Tuna test tena E2 kwa sababu inaweza ikawa sio B. Kwa hiyo if E2 is greater or equal to S4, hiyo itakuwa ni nini? Hiyo itakuwa ni C. If, lakini if inakuwa nje ya mabano, lakini ina apply kwa zote hizo. If E2, sorry, hapa ilikuwa ni E2, bado tuna test E2, sio E, E2. Na hapa tunakuja tena ikiwa E2 itakuwa greater or equal to 40, ambayo 40 ni S ngapi? Ni S5. Hiyo itakuwa ni D, itakuwa ni D. Sasa ikiwa E2 sio A, sio B, sio C wala sio D, basi itakuwa ni F kutoka kwenye criteria zetu, itakuwa ni F. Sasa ningekuwa natumia nested if, ningeandika F moja kwa moja. Kwenye ifs nafunga kwa mabano moja tu, kwa sababu nilifungua kwa nani bracket moja, kwa hiyo nafunga pia kwa bracket moja. Nikipress enter kwa vyovyote itakataa. You have entered too few arguments for this function. Yaani inamaanisha kwamba kuna kitu kina miss kwenye function. Sasa hapa lazima kabla sijaweka hiyo criteria ya mwisho, kwa sababu kama sio A, sio B, sio C na sio D itakuwa F. Lakini lazima niweke 1 alafu niweke comma, alafu nikipress enter ndipo inakubali. Hiyo ndio syntax unapotumia ifs function. Then ili kuapply kwenye cells zingine au ili kuweza kupima wanafunzi wengine kwenye somo la Kiswahili kama na wenyewe wana A, B, C, D au F. Nikishafanya kwa mtoto mmoja nakuja na double click ita apply hapo chini. Lakini ukiangalia hapa pia ukiangalia kwa mfano Juda row number 7 kwenye Kiswahili amepata 78 lakini imempa A, na kati A inaanzia 90 na kuendelea. Kwa hiyo hapa kuna shida. Shida ni ile ile ya kwanza. Nikikliki hapa kwa upande wa Jackson somo la Kiswahili, Kinachotakiwa kubadilika ni hizi marks ambazo nazitest, yani ni E2, E3 na kuendelea, lakini hizi criteria zinatakiwa ziwe fixed, yani nitumie absolute reference na sio relative reference. Sasa kama ambavyo nilisema hapo awali, ili ziwe fixed lazima nitumie dollar sign ambayo naipata kwa kupress F4. Kwa hiyo kabla ya S2 nita press F4, then hapa pia kabla ya S3 na press F4, then kabla ya S4 nabonyeza pia F4, na kabla ya S5 nabonyeza F4. Kwa hiyo tayari nimefix hizo criteria zangu. Kwa hiyo kitakachokuwa kikibadilika ni hizo marks za wanafunzi nitakuwa na test, lakini na test against the same criteria. Kwa hiyo nikipress enter hapa na kuja na double click, kwa hiyo itafix. 89 kwenye somo la Kiswahili kwa upande wa Jonathan, 89 hiyo ni B kulingana na criteria zetu. Kwa hiyo nikikliki hapa unaona namna ambavyo nilitumia nested if, combined if. Lakini nikija hapa kwa upande wa Kiswahili nilitumia ifs function peke yake. Kwa hiyo ukiangalia argument ya ifs ni rahisi zaidi kuliko ukitumia nested if. Kwa hiyo ifs imekuja kurahisisha namna ambavyo hapo zamani tulikuwa tunatumia nested if. Kwa hiyo kwangu mimi naona kutumia ifs ni rahisi, ifs function ni rahisi zaidi kuliko kutumia nested if. Kwa hiyo kwa sababu nimeshaandika nested if na nimeandika ifs function, kwa hiyo ku apply sehemu nyingine na copy tu na kupaste. Naweza nika copy kwa either nikatumia hapa ifs control C na kuja sasa kutest kwa upande wa English na kuja hapa na paste control V. Unaona imeniambia kwamba hii 8 ni C, na ukiangalia kwenye criteria zetu kweli ni C. Kwa hiyo nikidouble click basi ita apply kote. Ukiangalia hapa 8 ni C, 10 ni F, 97 ni A, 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 A. Kwa hiyo pia nikija kwa upande wa BIOS na control C na copy, control V na paste. Then ku apply kwa wanafunzi wengine waliobaki na double click hapa. Inaenda hadi chini. Kwa average score hiyo unafahamu ni rahisi, manake unatafuta average ya somo la hesabu, yani 90, 97, 80 na 100. Namna kutafuta average inafahamika na total hapa inafahamika. Sasa kutafuta average grade, nitaangalia average score. Kwa hiyo nitakuja kwa sababu tayari nilishaandika function zangu na control C na copy, na kuja hapa na control V na paste. Kwa hiyo itaangalia hapa. Itaangalia hapa. Excel inaangalia trend, kwa sababu hapa nilipokuwa natafuta grade nilikuwa natafuta hapa kwa kuangalia hapa. Kwa hiyo nilipokopi hapa nikaja kupaste hapa, automatically ilikuwa inaweka hii grade kwa kuangalia hapa. Kwa hiyo nikija nikipaste hapa itapima hapa. Kwa hiyo nakuja hapa na double click ili iweze kuapply kwenye cells zilizobaki. Kwa hiyo inanipa. Kwa hiyo aliyepata A ni mwanafunzi mmoja tu. Sasa nikija nikataka kubadilisha, kwa mfano naangalia nasema kwamba kwa kweli A ni kubwa sana, ngoja nipunguze goli ili watu wengi waweze kufunga. Kwa hiyo nitaangalia hapa nitasema okay, labda hapa B iishie 70. Hebu angalia, ikiishia 70 utaona mabadiliko makubwa hapo. Unaona mabadiliko eh? Ehe. Haya.
Labda A yangu A ianzie 80. Nabadilisha tu hapo. Kwa hiyo siji kubadilisha huku, ndo uzuri wa wakati naandika function yangu kurefer kwenye cell name na sio hizi values. Lakini ingekuwa nimeandika 90 badala ya kuandika S2, unaona hapa S2 nikaandika 90. Kwa hiyo ilikuwa inatakiwa nije hapa nianze kubadilisha, ambayo ingekuwa ni kazi kubwa. Kwa hiyo hapa nikiweka 80 utaona A zitaongezeka, pengine A zitaongezeka. Hapa na A moja kwenye average grade na A moja. Kwa hiyo nikisema okay, A nimeweka kubwa sana, labda naweka 80. Nikibonyeza to enter utaona A zimeongezeka, kuna moja, mbili, tatu, nne. Kwa hiyo A kwenye masomo zitaongezeka, lakini pia kwenye average grade pia itaongezeka. Okay, tuje sasa kwenye comment. Comments zetu ziko hapa. Ikiwa mwanafunzi amepata A basi itakuwa ni excellent, B well done, C very good, D good na F ni poor. Kwa hiyo tunakuja hapa. Sasa tutumie nested, not nested, tutumie ifs function kwa sababu tumeona ifs ni rahisi. Kwa hiyo tunaandika is equal to ifs. Tunachotest ni average grade, tuna test average grade ya Jackson ambayo ni M2. If M2, ngoja nihamie hapa kwenye formula bar. If M2 is equal to A, tuna test hapo is equal to A kwa sababu ni text na ifungia hapo. Tunaiambia Excel ituandikie excellent, ambayo excellent ni nini? Ni S9 hapa. Okay, sawa. Kwa sababu siandiki neno, naandika cell name, kwa hiyo sitakiwi niweke hii. Kwa hiyo naandika S9 au naweza nikaklik hapo. Alafu tunakuja tena if M2 is equal to B, is equal to B. Na pia ningeweza kutumia badala is equal to A, ningeweza kuandika if M2 is equal to, ili nisihangaike na kuweka hii fungua usemi si funga usemi, is equal to, hapa nikaweka is equal to R9. Kwa hiyo M2 ikiwa ni sawasawa na R9, yani hii M2 na test hapa, M2 ni average grade ya nani? Ya Jackson. Ikiwa M2 ni sawasawa na R9 au R9 kwa maana nyingine ni sawasawa na A. Yeah. Au ningeweza kuandika A. Kama ningekuwa naandika A moja kwa moja ningefungua usemi na kufunga usemi. Kwa hiyo ikiwa ni sawasawa na R9, kwa hiyo itakuwa ni S9, ambayo S9 ni nini? S9 ni excellent. Haya, nakuja tena na test kwa sababu sio lazima iwe A. Ikiwa M2 ni sawasawa na B, ambaye B ni hii hapa, badala ya kuandika B alafu niifungie niweke kwenye hizo quotes, B ipo kwenye R10. Kwa hiyo R10 ikiwa M2 sawasawa na R10, basi itakuwa nini? Itakuwa ni well done, ambayo well done ni S10. Unaona ina select. Alafu if M2 ikiwa sawasawa na C, ambayo C ni R11. Kwa hiyo ikiwa sawasawa na R11, unaona imeselect. Ikiwa sawasawa na R11, kwa hiyo hiyo itakuwa ni nini? Ni very good, ambayo very good ni S11. Alafu nakuja tena ikiwa M2 ni sawasawa na D ambaye ni R12, sawasawa na R12 itakuwa ni good, ambaye good ni S12. Okay.
Kama sasa haitakuwa ina fall kwenye criteria hizo zingine, basi itakuwa ni F. Ehe. Ambaye F sasa comment yake itakuwa ni poor, ambaye poor ni S, vinginevyo itakuwa ni S, S itakuwa ni S ngapi? S, is it S12? No, itakuwa ni itakuwa ni S12. Yeah, S12. Itakuwa ni S12. Lakini kabla ya S12 hapa, kwa sababu ni criterion ya mwisho, lazima tuweke comma 1 comma S12, then tunafunga. Tuangalie kama itakubali, kama tumepatia hiyo syntax. Hebu ni press enter. Yeah, good. Sasa niki double click, na lazima uangalie kama ka plus sign kametokea hapa. Niki double click, oh. Mbona umepata kitu cha ajabu? Okay, shida ni ile ile kama nilivyosema mara kwanza. Kwa nini inatupa vitu vya ajabu? A inatupa 0 badala ya kutupa comment ya excellent. Nikiklik hapa, sehemu ambazo naangalia R2, kwa napima column M ambayo ndio average grade, ambayo M kuna M2, M3, M4. Kwa hiyo zinatakiwa hizi M ziwe zina change, lakini column R na column S zinatakiwa ziwe fixed kwa sababu criteria ni hizo hizo ambazo nazipima kwa kila mwanafunzi. Kwa hiyo zinatakiwa ziwe fixed. Kwa hiyo hapa natumia absolute reference. Kwa hiyo nikiklik hapa, kwa hiyo M ndo zinatakiwa zichange, lakini zingine zote hizi zinatakiwa ziwe fixed. Kwa hiyo natumia dollar sign. Natumia namna gani dollar sign? Naweka kwa namna gani? Nabonyeza F4. Kwa hiyo nabonyeza F4 hapa. Na kwenye S hapo, kwa sababu hizo ndo ambazo hazitakiwi kuchange, nabonyeza F4. Kwa M tu ndo ambazo hazitabadilika, lakini zingine zote zinabadilika, R pamoja na S. Kwa hiyo hapo ni F4 na hapa F4. R zote pamoja na S zinatakiwa ziwe fixed, na hapa ni F4, alafu hapa pia F4, alafu na hapa F4, na hii pia inatakiwa isibadilike, inatakiwa iwe F4. Ehe, nikiangalia M ndo sijaziwekea hizo dollar sign kwa sababu M zitakuwa zina change. Naanza na M2 ambaye ni average grade ya nani? Ya Jackson. M2, M2 na hapa M2, M2, oh, M2 ya iko sawa. Nakuja hapa ili uweze kuapply pia na sehemu nyingine na double click. Oh, sorry, ni hapa. Je, ukiangalia ni kweli F inatuambia good. F inatuambia good. Hapana, kuna kitu ambacho hakipo sawa. Tumetesti na ni ngapi? Tumetesti 1, 2, 3, 4, 5. Hebu tuje kuangalia hapa. If M2 is equal to R9, R9 ni hiyo A. Kwa hiyo tuna R9, alafu tuna R10, alafu tuna R11. R11 ni hapa, alafu tuna R12. Okay, sasa hapa kuna ilitakiwa twende hadi R R12, yeah, itakiwa twende hadi R12. Kwa hiyo na click hapa na edit tu hapo kwa upande wa Jackson. Kwa hiyo kuna criterion moja tulikuwa tuja test. Itakiwa tuseme if M2 is equal to R12. R12 ni hapa. R12 ni D. If M2 is equal to R12, then in S12. S12, tuko hapa S12. Mbona ni kama tumeitest, ni kama tumeitest. Otherwise itakuwa ni S. Oh, sorry. Hapa otherwise ikiwa hajameet conditions zote hapa itakuwa ni S E poor ambaye ni F ipo S S13. Kwa hiyo hapa itakiwa iwe 13. Nafikiri kosa liko hapo. Hebu enter. Tuje tena double click tuone kama itafix. Yeah. Yeah, kwa hiyo F ni poor, A excellent, D imetuambia good, anafikia nimekosea. Excellent, C ni very good, excellent, C very good, A excellent, B well done, well done, excellent. Yeah. Kwa hiyo ni muhimu sana kuangalia syntax wakati unaandika functions zako, otherwise unaweza ukajikuta kwamba umekosea. Okay, tumalizie na kitu kingine ambacho hakikuwepo, sikuwa nimeplan kukifundisha, lakini unapokuwa unaweka grades kwenye marks za wanafunzi, definitely utatakiwa kuweka pia na rank kuweza kuangalia, je, ni mwanafunzi gani amekuwa wa kwanza na yupi amekuwa pengine wa mwisho. Kwa hiyo nakuja na click hapa kwenye rank, naandika is equal to rank, alafu namrank nani? Namrank Jackson, naangalia marks zake. Kwa hiyo hapa tutatumia total marks, ambayo total marks za Jackson zipo kwenye K2. Kwa hiyo rank na rank K2, koma na rank K2 against kuanzia K2 hadi K14. Kwa hiyo nampima Jackson, napima marks zake hapa, naangalia huyu Jackson marks zake ni total marks ni K2, lakini naangalia kuanzia hiyo K2 yenyewe hadi K14. Kwa hiyo napima kuanzia K2 to K14. Baada hapo naweka koma. Hiyo ndo syntax ya kutumia rank function. Anasema kwamba rank number as if reference were a list sorted in descending order. Kwa hiyo zero manake unaweka kwenye descending order, inamaanisha kwamba mwenye marks nyingi ndio atakuwa namba 1, mwenye marks zinazofuata namba 2 na kuendelea. Kwa hiyo hapa naweka 0. Then nimeshamaliza kuandika syntax ya function yangu, enter. Oh, hapa kuna kitu gani nimekosewa? Okay, hapa kuna makosa ambayo yamefanyika. Ngoja nirudi tena. Na rank K2, lakini kuanzia K2 hadi K14. Nafikiri sikuandika K, niliandika 14 tu peke yake. Unaona imeselect hapo, then 0. Nikipress inaniambia huyu Jackson amekuwa wa pili, max 367 ni wa pili. Sasa hapo haiwezi ikakupa uhalisia, lazima nikishamaliza ni click, double click ili iweze kushuka chini. Okay, nikiangalia huyu Jonathan ndo amekuwa wa kwanza na max 375. Huyu 367 ni wa pili. Ehe. Lakini ukiangalia 319 amekuwa wa pili, Hii 321 amekuwa wa kwanza, kitu ambacho hakiwezekani kwa sababu wa kwanza ana maksi mia ngapi? Maksi nyingi zaidi ni 375. Huyu ni kweli wa kwanza, lakini haiwezekani tena huyu Beni akawa wa kwanza na wakati ana maksi ngapi? Ana maksi 321. Kwa hiyo tatizo ni lile lile. Nikija nikiklik hapa napima total marks za Jackson, lakini napima kwa kuangalia range from K2 to K14. Kwa hiyo range inatakiwa isibadilike kwa wanafunzi wote. Sasa nikija hapa nikiklik hapa inatakiwa iwe K2 to K14. Unaona hapa imeenda kwenye K3 to K15. Excel huwa na namna hiyo ili kuweza kufix hiyo range yangu kuifanya kuwa absolute reference. Kwa hiyo hapa nita click hapa, hizi K2 hii ya kwanza ndio max, total marks za wanafunzi. Kwa hiyo ikiwa inabadilika ni sawa, lakini ambayo haitakiwi ibadilike ni K2 to K14. Kwa hiyo hapa na kabla ya K2 hiyo naweka F4 na nikija hapa F4. Baada hapo na press enter, alafu nakuja hapa na double click iweze kuapply. Ya, unaona kwamba Jonathan ambaye ana max nyingi, total max 375 ni wa kwanza, alafu wa pili ni Jackson ambaye ana total max 367, inashuka hadi huko chini. Kwa hiyo hii sasa iko sawa. Kwa hiyo hivi ndivyo namna ambavyo unaweza ukatumia nested if pamoja na ifs function, lakini nimeongezea na function ya ranking. Kwa hiyo naomba niishie hapa kwa leo. Naomba kama hujasubscribe kwenye YouTube channel yangu, naomba ufanye hivyo ili kwamba uweze kupata videos nyingi ambazo kwa kweli zitakutoa kutoka mahali fulani kwenda hatua nyingine zaidi. Na YouTube channel yangu inaitwa JJ's, kwa maana ya JS, then unaweka space, unaandika computer, unaweka space, unaweka Genius. Kwa hiyo hapo utakuta videos nyingi ambazo nimeshaziweka na utajifunza mambo mengi sana. Asante sana kwa kuangalia na kwa kunifuatilia.